Leo tarehe 25, zimebaki siku chache sana tufikie mwaka mpya, na siku zote kipindi cha mwaka mpya mambo mengi sana huwa yanajitokeza. Tunapokuwa tunafunga mwaka kuelekea mwaka mwingine, basi masuperstar na watu maarufu wengi sana huwa wanafanya vitu mbalimbali. Tumeona story ambayo ina trend sana kwenye vyombo vya habari, story ambayo ina trend sana kipindi hiki ambacho Zari ameonyesha video yake. Video yake unaiona video hiyo, Zari akiwa anacheza, lakini cha ajabu sana Zari alionekana amevaa nguo nyeupe, lakini alipokuwa anacheza kwa bahati mbaya au bahati nzuri maungo au yes underwear wanasema nguo ya ndani ya Zari ilionekana chupi nyeusi. Sasa watu wamekuwa wakizungumzia vitu katika mtizamo mbalimbali. Kumbuka kwamba Zari ni kati ya masuperstar nchini Tanzania, japokuwa anatokea Uganda, lakini umaarufu mwingi sana anaupatia nchini Tanzania kutokana na kwamba Zari ni mwana mama ambaye amebahatika kupata watoto wawili pamoja na Diamond Platnumz. Mtoto wa kwanza anaitwa Tiffah Latifa au Princess Tiffah Dangote, na mtoto wa pili tunamfahamu anajulikana kwa kama jina la Prince what? Prince Nillan. Kwa hiyo kuna Princess Tiffah na Prince Nillan, wanaitwa Prince na Princess kwa sababu hawa ni watoto ambao wanatokea kwenye familia ya kiutofauti. Napozungumzia familia ya kitofauti, namaanisha familia ya mwanamuziki maarufu sana nchini Tanzania, lakini sio tu nchini Tanzania, ni mwanamuziki maarufu sana Afrika na duniani kwa ujumla. Diamond amekuwa ni ngazi ya wasanii wengi sana wamepitia mgongo wake. Licha tu ya ngazi ya wasanii wengi, lakini Diamond pia amekuwa ni ngazi ya mafanikio ya watu wengi sana. Ni kati ya mamilioni ya watu wameajiriwa na Diamond Platnumz. Ukiangalia yes, hizi media nyingi sana zinazungumzia habari za Diamond Platnumz, lakini Wasafi Media ina wafanyakazi wengi sana yes, Diamond Platnumz, na wasanii wengi sana wanahitaji kushikwa mkono au wameshikwa mkono na Diamond Platnumz mpaka pale walipofika. Kumbuka kwamba Harmonize kabla hajafungua Konde Gang alikuwa chini ya Diamond Platnumz. Lakini story yetu ya leo inamhusu mwanadada Zari the Boss Lady alivyocheza. Kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji, watu wengi sana waliibua hisia mbalimbali. Kuna watu wamesupport kwa sababu wanamkubali Zari na wamesema Zari kucheza namna hii alikuwa haki, alikuwa ni jambo la kawaida kutokana na umaarufu wake, yes, na tamaduni. Kumbuka kwamba Zari ameishi sana nchi za watu ikiwepo South Africa, na tamaduni za wenzetu ni tofauti sana na tamaduni zetu wa Tanzania. Lakini kuna watu na mashabiki wake wengi sana wamejia juu sana, wengine wakisema kwamba sio maadili kwa mtu maarufu na mtu mkubwa kama yeye kucheza na kuonyesha maungo wake au kuonyesha sehemu zake za mwili ambazo katika maadili hasa nchi yetu ya Tanzania ni kama vile hajakaa poa. Lakini kuna watu wengine hawajakosoa kuhusu maadili, lakini wamekosewa kwamba Zari the Boss Lady inakuwaje akavaa nguo ya ndani nyeusi lakini nje akavaa nguo ya ndani nyeupe, watu nguo ya kawaida nyeupe. Watu wanasema kwamba nguo ya ndani siku zote haitakiwi iwe na rangi fulani nyeusi, lakini Zari amejitetea kwenye video naenda kuonyesha, amejitetea na amewaponda sana watu kwa sababu hawajielewi. Amesema kwamba watu wengi sana stupid, hawajielewi, watu wengi sana ni watu ambao wanafanya vitu ambavyo wanaigaiga tu. Tuendelee kuangalia tuone kwamba jinsi gani Zari the Boss Lady ataongea tena. Kumbuka leo asubuhi ametuma hiyo video clip na kuonyesha kwamba alichokifanya ni sawa tu, lakini hata nguo alizovaa tofauti na watu wanavyo mcriticize, yeye anasema ni nguo sawa tu, kwa sababu huwezi ukavaa nguo nyeupe nje afu ndani ukavaa nyeupe tena. Nguo nyeupe Siku zote na machi na nguo nyeusi, kwa hiyo amejitetea hivyo. Endelea kuangalia Gossip Unlocked na tutaendelea kupa habari pindi zitakapokuwa zina trend tu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Uko na mtangazaji wako hapa Golden Voice once again.